Wakati askofu mteule akiletwa hapa mbele, tuimbe fungu moja la wimbo namba 74, Bwana uliyewaita watakatifu wote.
Mheshimiwa Baba Askofu Amon Manase Kinyunyu, namleta kwako Mchungaji Christian Rehema Ndosa ili umweke wakfu kuwa askofu wa Dayosisi ya Dodoma ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania.
Asante. Mimi Askofu Amon Manase Kinyunyu wa Dayosisi ya Dodoma ya Kanisa Kiinjili la Kilutheri Tanzania, kwa mamlaka niliyopewa na Mungu na kanisa lake na kwa mujibu wa katiba ya KKKT Dayosisi ya Dodoma toleo la mwaka 2017 kanuni ile ya 9, nakubali kutenda wajibu wa kumweka wakfu Mchungaji Christian Rehema Ndosa awe askofu wa KKKT Dayosisi ya Dodoma leo tarehe 7 mwezi wa 5 mwaka wa Bwana wa 2023, siku ya Bwana 4 baada ya Pasaka. Mwimbieni Bwana wimbo mpya, Cantate Domino, hapa usharika wa kanisa kuu Dodoma mjini, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tuimbe fungu la pili, ule ule wimbo namba 74. Neema na amani zitokazo kwa Bwana Mungu wetu na Bwana wetu Yesu Kristo ziwe nanyi nyote. Amen.
Amen.
Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika hapa mbele ya Mungu na mbele ya usharika huu kwa ajili ya kumweka wakfu mpendwa wetu Mchungaji Christian Rehema Ndosa ili awe askofu wa KKKT Dayosisi ya Dodoma. Tuombe. Mwenyezi Mungu, mtoaji wa mambo yote yaliyo mema, uliamuru kwa Roho Mtakatifu wako daraja mbalimbali za wahudumu wa kanisa lako, ukiwaita na kuwatuma kuendeleza huduma yako mashambani mwako. Na hii leo tunashuhudia kuitwa kwa mtumwa na kutumwa kwa Mchungaji Christian Rehema Ndosa ili awe mchungaji kiongozi wa kuwaongoza wachungaji na Wakristo wa kanisa lako Mungu. Mwenyezi Mungu, tunakusihi umwangalie kwa rehema huyu mtumishi wako ambaye anaitwa sasa kwa kazi na huduma ya waskofu katika dayosisi hii ya Dodoma. Umjalie mtumishi wako huyu Roho Mtakatifu wako anapokwenda kuweka nadhiri, umwezeshe atulie mbele yako, akiruhusu baraka na nguvu zitokazo kwako ziweze kumshikia, ili huduma hii uliyomwitia ipate kuongozwa na wewe siku zote za utumishi wake. Utusikie haya katika jina lake Yesu Kristo aliye Bwana wa kanisa na Mwokozi wa wote wenye mwili. Amen.
Amen.
Kwaya Kondoa mjini, mafungu mawili. Wakati nakuja sisi tunaimba fungu la tatu, mtume na mimi Bwana. Karibu kwaya.
Twakushukuru Mungu kwa wema, twakushukuru Mungu kwa wema wako, twakushukuru. Twakushukuru Mungu kwa wema wako mwingi, kwa tendo hili jema lenye heshima kwako la kubariki viongozi wetu wapo mbele yetu, ni sana Tabulu. Leo wakabidhiwa wajibu mkubwa.
Ae Baba ndo sana wetabulu, Mungu amewachagua. Shika fimbo, shika fimbo, chunga kundi la Mungu ili mlivushe ng'ambo.
Mkaongoze kundi la Mungu lifike ng'ambo kule, mkatawale mipaka yote mnayopewa leo. Mkaongoze kundi la Mungu lifike ng'ambo kule, mkatawale mipaka yote mnayopewa leo. Kisiondoke kitabu hiki vinywani mwenu, muwafundishe watu hawa sheria yangu. Kisiondoke kitabu hiki vinywani mwenu, muwafundishe watu hawa sheria yangu. Popote ukanyagapo wewe nimeshakupa, popote ukanyagapo wewe
Chunga kundi la Mungu ili mlivushe ng'ambo.
Mkaongoze kundi la Mungu lifike ng'ambo kule, mkatawale mipaka yote mnayopewa leo.
Tena
Mkaongoze kundi la Mungu lifike ng'ambo kule, mkatawale mipaka yote mnayopewa leo.
tena
Kisiondoke kitabu hiki vinywani mwenu, muwafundishe watu hawa sheria yangu. Kisiondoke kitabu hiki vinywani mwenu, muwafundishe watu hawa sheria yangu. Popote ukanyagapo wewe nimeshakupa. Popote ukanyagapo wewe nimeshakupa.
eke nangeba
Wasogorise waukari mlelelefo mlasapefo mlelunda iheho ya
ta enenyi sa
Asante sana. Wakati maaskofu waliopewa mstari watasogea hapa mbele, tutaimba ule wimbo wa 74, ile fungu la mwisho, astahili hapana. Astahili hapana kutamka habari, lakini wewe waweza kufanya tayari. Neno lako tulijue, tupe
Jina
Mpendwa Mchungaji Christian Rehema Ndosa, umesimama leo mbele ya Mungu aliyekuita, mbele ya ushahidi wa wajoli wenzako wa kanisa lake Mungu na mbele ya umato wa Kristo hawa, kusudi uwekwe wakfu kwa huduma ya uaskofu. Ninaomba ungane nasi ukitulia mbele ya Mungu ili kutafakari juu ya utakatifu wa wito huu kwa njia ya kusikiliza maonyo ya neno la Mungu ambalo ndilo mwongozo wa huduma hii utakayoipokea leo.
Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani na kufungiwa miguu tayari tupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Amen.
Mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Hapo tena inayohitajika katika mawakili ndio mtu aonekane mwaminifu.
Tusiwe kwazo la namna yoyote katika jambo lolote, ili utumishi wetu usilaumiwe. Amen.
Zaidi ya hayo yote, jivikeni upendo, ndio kifungo cha ukamilifu, mkichukuliana na kusameheana, mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake. Kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo na ninyi. Amen.
Amebarikiwa mtu yule amtegemeaye Bwana, ambaye Bwana ni tumaini lake. Amina.
Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au mkono wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Je, si mimi niliyekuamuru? Uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Amen.
Na kuagiza mbele za Mungu na mbele za Kristo Yesu atakayewahukumu walio hai na waliokufa, kwa kufunuliwa kwake na kwa ufalme wake. Lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaao na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Amen.
Kwa sababu hiyo nakukumbusha uichochee karama ya Mungu iliyo ndani yako kwa kuwekewa mikono yangu. Maana Mungu hakutupa roho ya woga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi. Amen.
Ili tusiwe tena watoto wachanga, tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua hata kumfikia yeye katika yote, yeye aliye kichwa, Kristo Bwana wetu. Amen.
Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Amen.
Amen. Pendwa Mchungaji Christian Elirehema Ndosa, Mungu akujalie neema ili uweze kutunza ujumbe wa maneno haya kwa uaminifu moyoni mwako. Ujumbe huu uwe kanuni ya mwenendo wako, ukukumbushe juu ya wajibu wako wa utumishi wako wa kumtumikia mchungaji mkuu Yesu Kristo. Maneno haya yaamshe bidii katika utumishi wako wa uchungaji, ili huduma hii ya uaskofu unayokabidhiwa leo iweze kuwa baraka kwako na kwa wale unaopewa kuwaongoza. Unatazamiwa kwamba hutasahau utakatifu wa huduma hii, bali utatafuta daima kwa njia ya maombi, hekima, uweza, nguvu na ujasiri toka kwa Mungu mwenyewe, ili uweze kutimiza kwa uaminifu utume wako na ujipatie sifa njema kama mtumishi wa Mungu, na jina la Bwana lipate kutukuzwa. Amen. Pendwa Askofu Mteule Mchungaji Christian Elirehema Ndosa, kwa kuwa wajibu wako wa kuwahudumia watu na jengo katika imani ya kuamini kuwa Mungu ndiye mtendaji mkuu akitumia watu wake, na kuomba sasa mbele ya Mungu na mbele ya usharika huu ukiri imani ya Kristo, imani ya Nikea.
Namwamini Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, muumba mbingu na nchi na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Twamwamini Bwana mmoja, Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, mwana wa azali wa Baba, yu Mungu kutoka Mungu, yu nuru kutoka nuru, yu Mungu kweli kutoka Mungu kweli, mwana wa azali asiyeumbwa, mwenye uungu mmoja na Baba. Kwa yeye huyu vitu vyote viliumbwa. Aliyeshuka kutoka mbinguni kwa ajili yetu wanadamu na kwa wokovu wetu. Akatoa mwili kwa uweza wa Roho Mtakatifu katika Bikira Mariamu, akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu zamani za Pontio Pilato. Aliteswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kama yanenavyo maandiko matakatifu. Akapaa mbinguni, ameketi mkono wa kuume wa Baba. Naye atakuja tena kwa utukufu kwa hukumu walio hai na wafu, na ufalme wake hauna mwisho. Twamwamini Roho Mtakatifu, Bwana mtoa uzima, atokaye katika Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, alinena kwa vinywa vya manabii. Twaamini kanisa moja takatifu la Kikristo la ulimwengu wote na la kimitume. Twakiri ubatizo mmoja kwa ondoleo la dhambi. Twatazamia kufufuliwa kwa wafu na uzima wa ulimwengu ujao. Amen.
Amen. Mungu Mwenyezi akupe neema na kusaidie uwe kama mwamba na kudumu katika imani hii kwa uthabiti wote siku zote za maisha yako na katika utumishi wako mpaka mwisho. Amen. Sasa ili utufahamishe juu ya utayari, nia na roho yako ya kupokea wajibu huu wa uaskofu unaokabidhiwa leo mbele ya Mungu na mbele ya usharika huu, ninakuuliza mpendwa Mchungaji Christian Elirehema Ndosa, je, uko tayari sasa kupokea wajibu huu wa kuwa askofu wa kanisa lake Mungu na kuahidi kutimiza wajibu huu ukizingatia ulivyoapa mbele ya Mungu na mbele ya washarika ulipobarikiwa kuwa mchungaji kama inavyompasa mwangalizi wa kanisa la Mungu, na jinsi utakavyojibu juu yake mbele ya kiti cha hukumu cha Yesu Kristo?
Ndiyo, kwa msaada wa Mungu niko tayari.
Je, Unakubali kusimama daima juu ya neno takatifu la Mungu na kulisoma kila siku? Uko tayari kushindana na kila fundisho linalopotosha, ukiangalia kwa makini kuwa Yesu Kristo anahubiriwa sawasawa kwa kufuata neno la Mungu na kuhakikisha kuwa sakramenti takatifu zinatunzwa na kusimamiwa kwa usahihi kama Yesu alivyozianzisha na kuziagiza?
Ndiyo, nakubali na ninamwomba Mungu anisaidie.
Je, unaamini kuwa Biblia, yaani Agano la Kale na Agano Jipya, ni msingi wa imani na maisha ya kanisa? Je, unakubali kuwa ungamo la Augustana lisilobadilika na katekisimu ndogo ya Dr. Martin Luther ni maelezo wazi ya neno la Mungu?
Ndiyo, ninayaamini na ninayakubali.
Je, unakubali kuishi maisha matakatifu yenye mfano mzuri wa kila mtu, yasiwe kikwazo kwa mtu yeyote kama neno la Mungu linavyotaka kuishi?
Ndiyo, nakubali na ninamwomba Mungu anisaidie.
Mpendwa Mchungaji Christian Elirehema Ndosa, Bwana Mungu akusaidie kushika ahadi hizi kwa muda wote wa utumishi wako. Amen. Sasa nakuomba uweke nadhiri ya uaminifu.
Mimi Mchungaji Christian Elirehema Ndosa naweka nadhiri yangu mbele ya Mungu na mbele ya ushirika huu kukubali na kupokea huduma hii ya uaskofu katika Dayosisi ya Dodoma ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania. Kuanzia leo hii siku ya Bwana ya 4 baada ya Pasaka, mwimbieni Bwana wimbo mpya Kantate Domino ya tarehe 7 mwezi wa 5 mwaka wa 2023. Naahidi siku zote kwa msaada wa Mungu kujiweka chini ya mapenzi yake ili aniwezeshe kuukataa uovu wowote. Anipe hekima, upole, unyenyekevu, uaminifu na uwezo wa kuliongoza kanisa katika hali ya utulivu, upendo na amani. E Mungu, nisaidie niweze kutimiza wajibu wangu huu wa uaskofu katika uwezo na nguvu ya jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Wapendwa, sisi sote tumesikia kiapo na nadhiri hii. Basi sasa tumuombee mwenzetu huyu ili aweze kutimiza kiapo na ahadi aliyotamka leo. Nikiwaomba watu wote tusimame na kumwombea. Tuombe. Mwenyezi Mungu, tunamweka mbele yako mtumishi wako huyu Mchungaji Christian Elirehema Ndosa aliyeweka nadhiri na kiapo cha kukubali kuipokea huduma hii takatifu ya uaskofu na kisha kukubali kuenenda sawasawa na utukufu wa huduma hii. E Mungu, umjalie mtumishi wako huyu uwezo wako utokao juu na umpe hekima ya kuliongoza kanisa lako kwa kadri ya mapenzi yako. Tunakuomba umpe Roho Mtakatifu wako ili awe mtumishi mwaminifu atakayekuwakilisha mahali popote atakapokuwa. Na sasa ninamweka mikononi mwako Mungu Baba mtumishi wako huyu Mchungaji Christian Elirehema Ndosa ili akabidhiwe mamlaka ya uaskofu katika dayosisi hii ya Dodoma kwa jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Pendwa Askofu Mteule Mchungaji Christian Elirehema Ndosa, sasa upige magoti ili ukabidhiwe alama za uaskofu. Mchungaji Christian Elirehema Ndosa, na kuvika msalaba huu katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Beba msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, alama ya upendo aliyoonyesha alipojitoa maisha yake msalabani kwa ajili yetu. Msalaba huu ni ishara ya wajibu wa uaskofu utakaoendelea kukukumbusha juu ya Yesu Kristo ambaye kwa jina lake unatenda wajibu. Beba umshuhudie popote utakapokuwa. Amen.
Amen.
Mchungaji Christian Elirehema Ndosa, na kuvisha pete hii katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Pete hii iwe alama ya uaminifu, umoja na patano kati yako na Mungu aliyekuita katika utumishi wake. Pia pete hii ikukumbushe kuwa mwaminifu kwa Mungu wako wakati wote. Enenda zako kaishi hivyo siku zote. Amen.
Amen.
Mchungaji Christian Elirehema Ndosa, ninakuvisha joho hili katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Joho hili ni alama ya upana wa kanisa lake Mungu duniani unaloniitia kulitumikia. Napenda ukahifadhi umoja wa kweli wa kanisa lake Mungu popote utakapopelekwa kuhudumu. Amen.
Mchungaji Christian Elirehema Ndosa, vaa kofia hii katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Kofia hii ni alama ya ukuhani wake Yesu Kristo katika kanisa lake. Nenda ukaongoze kwa unyenyekevu Ukiwaelekeza watu kwa kuhani mkuu Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amen.
Amen. Biblia. Biblia iko wapi? Utasoma.
Mchungaji Christian Elirehema Ndosa, pokea Biblia hii katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, ili uweze kuendeleza mapokeo ya kuhubiri neno la Mungu tuliyapokea kutoka kwa Bwana wa kanisa kupitia mitume wake. Neno hili lifanyike upanga wa Roho kulinda huduma hii unaokabidhiwa leo. Amen.
Amen.
Katibu Mkuu.
Kwa mamlaka niliyokabidhiwa na halmashauri kuu na kwa niaba ya mkutano mkuu, na kukabidhi katiba hii ya KKKT Dayosisi ya Dodoma kwa ajili ya kusimamia taratibu, kanuni, sheria na miongozo ambayo imo humu, ili mambo yote yakatendeke kwa utaratibu uliowekwa kikatiba.
Kwa mamlaka niliyopewa na Mungu na Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania Dayosisi ya Dodoma, na kukabidhi wewe Mchungaji Christian Elirehema Ndosa huduma ya uaskofu leo siku ya Bwana ya 4 baada ya Pasaka. Mwimbeni Bwana wimbo mpya Cantate Domino ya tarehe 7 mwezi wa 5 mwaka 2023 katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Amen.
Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, umjalie mtumishi wako huyu Askofu Christian Elirehema Ndosa Roho wako Mtakatifu ili atumike sawasawa na mapenzi yako. Amen.
Amen.
Sasa upokee baraka wa Bwana. Bwana akubarikie na kulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana akuinulie uso wake akupe amani. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tutakuwa tukiimba wimbo namba 132 Roho Mtakatifu Mungu wetu, wakati maaskofu akisogea hapa kwa ajili ya kuomba pamoja sala ya Bwana. Roho Mtakatifu Mungu wetu, tuliza mioyo shidani, watumwa toka mbinguni, Mtakatifu Mungu wetu, uwashe moto wa pendo, tupende neno la Mungu na kupendana na ndugu.
Roho Mtakatifu Mungu wetu. Baba yetu uliye mbinguni,
jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe duniani kama yanavyotimizwa huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Fungu la tatu.
Roho Mtakatifu Mungu wetu, jaza tegemeo letu, pasipo msaada wa Roho hakuna Roho Mtakatifu Mungu wetu.
Roho
Mtakatifu Mungu wetu, waomba kwako ushujaa wa kupigana na adui, tufike kwako juu. Roho Mtakatifu Mungu wetu. Pendwa Askofu Christian Rehema Ndosa, pokea fimbo hii ya uaskofu, alama ya mchungaji mwema anayefia kondoo wake, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Nenda sasa ukalilishe, ukalichunge na kulilinda kundi la Bwana. Nenda ukawategemeze walio dhaifu. Amen.
Amen.
Pia waponye wagonjwa, wagange waliopondeka moyo, warudishe waliotupwa, watafute waliopotea. Katika kuwarudi watu usisahau rehema. Amen.
Amen.
Tuombe. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, kwa kuwa kwa upendo wako usio na kiasi umetupa mwana wako wa pekee Yesu Kristo awe Mwokozi wetu, ambaye baada ya kutukomboa kwa kufa na kufufuka kwake na kupaa juu sana kupitia mbingu zote, akawapa wanadamu vipawa mbalimbali kusudi lijenge kanisa lake. Alitoa wengine kuwa wainjilisti, wengine kuwa wachungaji, walimu na maaskofu. Tunakusihi umpe Roho Mtakatifu wako huyo mtumishi wako Askofu Christian Elirehema Ndosa, ili awe tayari kuhubiri kila mara injili ya amani. Apewe neema ya kutunza huduma yake kusudi aweze kuwa mjenzi mwema wa kanisa lako. Umsaidie Asiache kutumia elimu yako ya Mungu na karama iliyomo ndani yake, bali adumu katika kusoma na kutafakari neno lako, katika kuomba na kusali, katika kuonya na kusemwa vibaya na kunenewa vema. Ukamwezeshe mtumishi wako huyu ayatumie mamlaka aliyopewa, si kwa kuharibu, ila kwa kuokoa, ili aendelee kuonekana kuwa mtumishi mwema ajuaye kuwapa watu wake posho kwa wakati wake. Umjalie aufikie mwisho mwema wa huduma hii, ili naye apate furaha ya uzima wa milele. Utusikie haya kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu, aishie na kumiliki pamoja nawe na Roho Mtakatifu, Mungu mmoja, daima milele na milele. Amen.
Tuombe. Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema, umetuamuru kuomba kwa ajili ya watenda kazi shambani mwako. Huyu mtumishi wako Askofu Christian Elirehema Ndosa, ambaye umemuita kuliongoza Dayosisi ya Dodoma ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, amesikia neno lako lililo mwongozo na dira ya huduma yake. Tunakuomba kwa huruma na upendo wako, umjalie mtumishi wako vipawa vya uongozi, hekima na uwezo utokao juu, ili aweze kutekeleza na kutimiza kwa uaminifu wote majukumu yake mbalimbali yanayohusiana na wajibu huu anaokabidhiwa leo. Umjalie kujifunza kutoka kwa kuhani mkuu Yesu Kristo, kuvumilia yote kama yeye alivyovumilia. Mfundishe kuwa mpole, mnyenyekevu na mwenye busara, hekima na huruma. Umpe lugha inayofaa katika kutangaza upendo, amani, umoja na utengemano. Muondolee woga na hofu katika kuwa shahidi wako mwema mbele ya watu wote. Tunawaombea wajumbe wa halmashauri kuu ya Dayosisi ya Dodoma wawe chombo cha baraka cha dayosisi katika kufanya maamuzi yake ya haki na busara kwa mujibu wa katiba ya dayosisi hii. Tunawaombea wachungaji wote wa dayosisi ya Dodoma ambao wako 69 bado wamo kazini na wachungaji 12 wamestaafu, wasiolojia 37 waendelee na masomo kama majina yao yalivyoorodheshwa katika kitabu hiki cha ibada cha kuwekwa wakfu kwa askofu. Tunawaombea wainjilisti wote, maparish workers wote, viongozi wa idara katika ngazi mbalimbali wanaofanya kazi katika dayosisi hii popote walipo, pamoja na wazee wote wa kanisa watumikiao shambani mwako. Uwape nguvu ya kimwili na kiroho ili watumike kwa uaminifu na kwa uwezo wako. Baba wa rehema, wasaidie watumishi wako wote hawa waendelee kwa neema yako katika huduma, kuitangaza Injili na kulichunga kundi lako katika roho ya uaminifu, umoja, ushirikiano, amani na upendo, pamoja na kiongozi wetu Askofu Christian Elirehema Ndosa. Tunaomba haya kwa jina la Baba na la Mwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Amen.
Amen. Sasa natangaza mbele ya umati wa mashahidi hawa kwa niaba ya Wakristo wote wa KKKT Dayosisi ya Dodoma kuwa kuanzia leo, siku ya Bwana ya 4 baada ya Pasaka, mwimbieni Bwana wimbo mpya Cantate Domino ya tarehe 7 mwezi wa Mei mwaka wa Bwana 2023, kwamba wewe mchungaji Christian Elirehema Ndosa umekuwa askofu wa kanisa lake Mungu katika dayosisi hii ya Dodoma ya Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, katika jina la Mungu Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Simama kwa zamu yako, nenda sasa ukatumike shambani mwake Bwana, na ukatumike kama Bwana atakavyopenda kutumia. Amen.
Amen.
Asante.
Fungu moja, Bwana uliyewaita